Mashairi yafuatayo yametungwa na kukaririwa na Pastor Patrick Baraza. Ukiwa na maoni, maswali au lolote la kuhusiana na kazi hii, tafadhali piga simu kwa nambari 0722 683 214. Piga simu kwa nambari 0722 683 214. Barikiwa.
Wanadamu kochokocho hawajui ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa kusikiliza shairi hili utamtambua Yesu ni nani. Makinikeni popote mlipo kwa jina la Yesu. Wapenzi makinikeni, vidokezo ninawapa. Nimechunguza kindani, moyoni mimi nikapa. Huyu Masihi mwandani, mabadiliko kanipa. Yesu ni mwana wa Mungu na tena yeye Mwokozi. Kwa miaka na mikaka mwanadamu kapotoka, giza lilimugubika lolisilosemezeka. Jitihada akaweka, mtegoni kunasuka. Yesu ni mwana wa Mungu na tena yeye Mwokozi. Tangu zama za Adamu baba yetu mwanzilishi, duniani mwote umu mateka ya Ibilisi. Kilio kikawa humu, huzuni kianzilishi. Yesu ni mwana wa Mungu na tena yeye Mwokozi. Walitumwa manabii kujaribu kuokoa, Ibilisi hakutii sheria walizotoa. Wanadamu kwa bidii na uchungu wakalia. Yesu ni mwana wa Mungu na tena yeye Mwokozi. Dini nyingi zilizuka na madhehebu kadhaa, kwa bidii wakasaka wapate ponanga. Hawakupata fanaka, mwishowe kawa kichaa. Yesu ni mwana wa Mungu na tena yeye Mwokozi. Kwa mapenzi ya Rabana, Bwana Yesu kazalika, na huruma katumana, mwishowe tumeokoka. Huyu Masihi ni Bwana tena wa kuaminika. Yesu ni mwana wa Mungu na tena yeye Mwokozi. Si kwamba eti uongo ushuhuda naokupa, kuanzia kwa mlango ushuhuda hutakupa. Huyu Yesu kwa miongo kawa naye papa hapa. Yesu ni mwana wa Mungu na tena yeye Mwokozi. Binti Yairo akafa, Yesu akamfufua. Hata Lazaro akafa, Yesu akamfufua. Hatimaye we ukifa, bado atakufufua. Yesu ni mwana wa Mungu na tena yeye Mwokozi. Njoni manyi nyote kwa hamu kawasubiri, licha ya dhambi zozote tasamehe kwa hiari.
Msichelee popote, ni Bwana tayari. Yesu ni mwana wa Mungu na tena yeye Mwokozi. Hitimisho nimefika boli mwako mguni. Uamuzi umwafaka leo hii mfanyeni. Usipitwe ewe kaka, okoka ndani moyoni. Yesu ni mwana wa Mungu na tena yeye Mwokozi.